Moja kwa moja karibu tuzungumze na afisa habari wa klabu ya Singida Fountain Gate FC. Huyu si mwingine ni Hussein Masanza kuhusiana na Singida Big Day siku mbili zijazo hapo mbeleni. Ni tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023. Atueleze tu maandalizi kwa ujumla, surprise walizoziandaa. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wasanii ambao watakwenda kuperform. Nimemwona Nandy, lakini nimemwona pia Dulla Makabila. Kuna wengine, lakini vipi kuhusiana na mpinzani wao sasa kimataifa, lakini mechi yao ya kirafiki dhidi ya AS Vita ya kule nchini Kongo, ni pendekezo la mwalimu au benchi la ufundi au wameangalia aliyepatikana hapa mbeleni kwenye tamasha hilo? Hussein Masanza, karibu sana, unazungumza nami moja kwa moja kutokea Dar es Salaam. Habari yako?
Salama salama Zaina, mambo vipi?
Safi. Vipi ndugu yangu?
Kwema kabisa. Habari za Dar es Salaam?
Safi kabisa. Hali ya hewa vipi huko Arusha na pre-season inakwendaje ndugu yangu?
Arusha hali ya hewa ni nzuri, baridi baridi kali msimu wake huu, lakini ni hali ya hewa ambayo inaendana kabisa na nyumbani Singida, kwa hiyo tunajihisi tuko nyumbani, lakini kwa jumla hali ya kambi ni shwari, hali ya hewa shwari na hali ya kambi shwari.
Unasema kama vile mpo Uturuki.
Maandalizi yanaenda vipi? Hakuna tofauti kubwa sana, hata ikipigwa picha kama haijawekwa location huwezi kujua ni wapi, unaweza ukachanganya kati ya Uturuki na Arusha. Kwa hiyo yes, hali ya hewa ni nzuri, mazingira mazuri, hali ya kambi ni shwari, maandalizi yameenda vizuri. Ni hivi tunavyoelekea mwishoni kabisa mwa maandalizi yetu ya msimu unaofuata. Tunaona technical bench pamoja na mwalimu kwa ujumla wanaridhishwa na maandalizi ambayo yanafanyika, namna ambavyo wachezaji wanaelewa maelekezo na kwa ujumla wanaridhishwa na kiwango ambacho kinaonyeshwa na wachezaji. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tunafurahi kuona kwamba pre-season imeenda salama tukiwa hapa hapa Arusha. Kulikuwa na mashaka kidogo, labda pengine tumebadilisha kambi badala ya Tunisia tukaja Arusha, lakini kiukweli kila kitu kimeenda vizuri, tena nje ya matarajio yetu, mambo yamekuwa vizuri zaidi, utulivu umepatikana wa kutosha, morali ya wachezaji iko juu.
Ndio.
Kwa alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wale wote ambao mlikuwa mmedhamiria kuwa sehemu ya kikosi cha Singida Fountain Gate FC nao walikuwa sehemu ya maandalizi hayo, kwa maana kwamba wachezaji wapya?
Naam, kwa asilimia zote wachezaji ambao tulitarajia kuwa nao ambao tumewasajili hivi karibuni wameweza kufika, na ndo raha ya kufanya kazi na professionals. Wachezaji, ukisajili wachezaji professional wanajua majukumu yao, wanafika kwa wakati, kwa wamefika kwa wakati na wote wameweza kuhudhuria program ya mwalimu ambayo ilikuwa imeandaliwa katika kipindi hiki cha pre-season.
Mmekuwa na siri sana Hussein Masanza ya nyota ambao mmewasajili ndugu yangu, vipi? Mnatuwekea shauku ambao tuko mbali na maeneo hayo ya Arusha, Singida.
Tunajua shauku ni kubwa sana, hata mitaani huko watu wanatamani kufahamu. Mimi napokea simu nyingi sana kuulizwa, bwana, mbona tunasikia hivi, ni kweli? Tumeona kuna sehemu imeandikwa hivi bana, nasikia hivi, unajua zile. Kwa shauku ni kubwa sana, tunalielewa hilo, na ndio sababu tukasema hii shauku tuende tukaikate kiu yake katika sikukuu. Tunaita sikukuu, ni sikukuu ya Singida Big Day ambayo itafanyika tarehe 2 mwezi wa 8 pale nyumbani, uwanja wa CCM Singida.
Ndio.
Yes, kwa maswali yote watu wanajiuliza kuhusiana na usajili wetu, majibu yatapata.
Thomas Ulimwengu, mara Morrison.
Father Bernard, wote hawa ambao wanatajwa tajwa
Tutawakuta huko eh?
tutapata majibu kama ni kweli ama si kweli, majibu yake yatapatikana siku ya Singida Big Day.
Na vipi mmejiandaaje sasa kuhakikisha kwamba inakwenda kuwa sherehe au sikukuu kubwa ya kufana au kufunika lile ambalo lilipita msimu uliopita?
Yeah, safari hii tumeamua kuboresha kidogo. Tunajua tulifanya tamasha kubwa sana msimu uliopita, msimu wetu wa kwanza, na lilipokelewa vizuri. Kwa hiyo tumeangalia kilichokifanya kipindi kile na tukaamua tuboreshe msimu huu. Msimu huu kutakuwa na mambo mengi sana, tamasha litachangamka, na ndio maana tunaliita sikukuu kwa sababu Wanasingida washaiona hii ni sikukuu yao. Hata wakifika mitaa ya Singida sasa hivi unakuta shamra shamra zimeshaanza kuelekea sikukuu ya Big Day.
Ndio.
So zipo shughuli ambazo tutazifanya. Kwanza kabla ya siku yenyewe tarehe 30 tunafanya mbio fupi za hapa na pale, marathon kutoka dukani kwetu. Hivi Rais, unafahamu kama tumezindua duka la kisasa eh?
Umeniambia bwana mna duka la kisasa, natamani kufika hapo.
Ufike, ukija Singida utaliona duka kubwa la kisasa. Hakuna club Tanzania ambayo inamiliki duka kama hilo, duka la kimichezo.
Hongereni sana, hongereni.
Hiyo tunaipokea vizuri kabisa. Tumeweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kuwa na duka lake la kisasa.
Sasa la michezo. Ni hatua kubwa, tunajivunia. Kwa hiyo duka lipo na shughuli itaanzia hapo tarehe 30. Watu watatoka dukani pale, watakusanyika baada ya mazoezi madogo madogo yale kuweka mwili sawa, kwa sababu itakuwa ni asubuhi na mapema, wataelekea uwanjani. Kutoka pale mpaka uwanjani si mbali sana, ni mbio fupi. Kwa hiyo kutakuwa na marathon fupi, na tukifikia uwanjani wa CCM Liti, basi kuna shughuli nyingine zitaendelea ikiwemo kupima damu na kuchangia damu kwa ajili ya ndugu zetu wa mahospitalini. Tutapeleka katika hospitali ya mkoa na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna activity nyingi nikiweza kuzitaja hapa Zai, tutamaliza kipindi hazijaisha, lakini kikubwa ni kwamba tutafanya activity tarehe 30, lakini pia tarehe 1 tutaenda kutoa msaada katika hospitali ya mkoa, wodi ya kina mama. Tunajua na changamoto nyingi, tunaenda kupeleka mchango wetu kama timu ya tupate na baraka zao pia kuelekea Singida Big Day tarehe 2. Singida Big Day yenyewe sasa. Singida Big Day,
Haya, vipi kwa upande wa burudani sasa na wasanii ambao mmewaalika?
Naam. Siku ya Singida Big Day kutakuwa na burudani za aina yake, kutakuwa na mechi za utangulizi. Timu yetu ya wanawake, watu wanatamani kujua Singida tuna timu gani ya wanawake. Uthibitisho utakuwa ni siku hiyo. Fountain Gate Princess ni timu yetu ya wanawake rasmi, itatoa burudani pale kwa mchezo wake wa kirafiki. Lakini pia kutakuwa na burudani ya muziki ya kitaifa. Najua hapo ndo unapopapenda zaidi.
Hapo ndo napopataka kupasikia mimi.
African Princess Nandy atakuwa nasi, yes, siku hiyo.
Nandy.
Yeye mwenyewe ana shauku sana. Pita kwenye peji za Nandy sasa hivi uone amsha yake.
Nimeona jana nikasema sasa hapa tuzungumze na Masanza, umempata African Princess.
Watoto wa Kinyaturu wanampenda sana Nandy, wanaimba nyimbo zake kila siku. Kwa hiyo tukasema tuwaletee Nandy aweze kuwaburudisha katika sikukuu yao. Lakini pia mfalme wa Singeli Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Dulla Makabila, Dulla Makabila atakuja kutoa show pia kwa upande wa burudani ya muziki, show ya kitaifa, show yenye ujazo mzito.
Dulla Makabila.
Tunamjua Dulla anaga shughuli ndogo, na yeye mwenyewe ameshatuhakikishia kwamba anakuja kukiwasha.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna surprise nyingine ya msanii mkubwa,
Acha basi.
huyo atakuja kuonekana siku hiyo. Hiyo ni surprise.
Masanza mna surprise nyingi bana.
Ni surprise za kutosha. Kwa hiyo ni burudani, ni siku ya burudani kweli kweli, lakini pia mechi ya kirafiki kati ya timu yetu Singida Fountain Gate tutacheza na AS Vita kutoka Congo.
Hapo kwenye mechi ya kirafiki ni mapendekezo ya mwalimu namna ambavyo amekisuka kikosi au ni namna ambavyo timu ya AS Vita ipo Tanzania kwa ajili ya pre-season na wao?
Okay, kwanza sisi nataka ieleweke, sisi ndo tumefanikiwa kuwashawishi AS Vita kuja kuweka kambi Tanzania.
Nyie ndo mmewashawishi.
Sisi ndo tumewashawishi. Walikuwa na mipango yao, walikuwa wanataka kwenda kuweka kambi sehemu nyingine, lakini kupitia mazungumzo na mahusiano mazuri kati yetu na wao tukajaribu kuwashawishi kwamba kwa nini wasije kuweka Tanzania, kipindi hiki ni kipindi kizuri, hali ya hewa iko vizuri kabisa, utulivu wa kutosha, na wakawa kweli wenyewe wakatathmini wakaona ni kweli wanaweza kuweka kambi, na tukawapa ofa hiyo ya kwamba tunatamani tucheze na nyinyi mechi ya kirafiki.
Ndio.
Tanzania sasa hivi mpira upo juu sana, watu wanapenda sana mpira. Kwa hiyo mkifika huku mnaweza mkajizoea na mashabiki pia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo waliridhika na wakafurahi kuona kuna ofa nzuri kama hiyo, na ndio maana wakalazimika na wao kuja kuweka kambi huku. Walipenda namna ambavyo tulijaribu kuzungumza nao na wamekubali kwa moyo mkunjufu kuja kutupa show game. Ni mapendekezo ya kocha na benchi la ufundi pia kwa sababu wanataka kuona yale ambayo wameandaa wachezaji kipindi chote cha maandalizi, wanaenda kujipima na timu bora barani Afrika.
Ndio.
AS Vita ni timu bora sana Afrika. Rekodi zake zinajieleza.
Kabisa.
Kwa hiyo kocha anataka kujipima hapo kuona usajili ambao tumeufanya na mashindano ya kimataifa ambayo tunaenda kushiriki, ni lazima aanze kupata picha yake mapema hapo. Kwa hiyo ni mechi ya kiufundi pamoja na kwamba ni mechi ya kirafiki, lakini mechi pia ya kimkakati kuelekea katika mashindano ya kimataifa.
Mmeshamfahamu mpinzani wenu sasa kimataifa ni JKU, mnakwenda kuanza naye. Mmejua namna ambavyo ilivyo timu hiyo JKU, si mara ya kwanza kushiriki michuano hii ya kimataifa. Mapokeo yakoje kwa benchi la ufundi na wachezaji mara baada ya draw ya CAF?
Sisi tunaangalia picha nzima ya mashindano, hatuangalii timu ambayo tunapangiwa nayo moja moja. Tunaheshimu kila timu ambayo tumepangiwa nayo, tulijua tutapangiwa timu nzuri ya ushindani, na ndio maana JKU wako hapo. Na kwa bahati nzuri tunafahamu JKU, tulipoenda kushiriki Mapinduzi Cup msimu uliopita, JKU tuliona uwezo wao, tuliona ni timu ya ushindani kweli kweli, wana hamasa kubwa ya kupata ushindi kuanzia kwenye michuano ile.
Ndio.
Kwa hiyo tunajua safari hii wanapoenda kushiriki kimataifa hawatakuja kinyonge. Kwa hiyo tunawaheshimu sana, tunawaheshimu kweli kweli, tunajua ni wapinzani wazuri na hatuchukulii poa hata kidogo.
Ndio.
Tutajiandaa. Naamini benchi la ufundi linafahamu Kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba tunavuka kwanza kiunzi cha JKU, tuna kiunzi kingine cha Future FC kule Misri. Kwa ni kazi kubwa ambayo iko mbele yetu na kila mpinzani anayekuja tunamchukulia katika uzito ule ule. Kingine ambacho labda nikiseme nikidokezee hapo bwana Bizai, JKU katika usajili ambao tumeufanya 2023 na 2024, yupo mchezaji kutoka kwenye kikosi cha JKU ambaye tumemsajili kuja kwetu,
Ndio. Mmewaibia bana.
tumemchukua. Ndio uone kwamba JKU sio timu lele mama.
Sio timu ya kitoto
Kama tumeweza kuona kama tumeweza kuona kuna mchezaji anafaa kuwa nacho kwenye kikosi chetu, ujue kabisa ni timu ambayo tunaitazama katika jicho la tahadhari sana. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri, tunaamini hivyo, na itakuwa ni mwanzo mzuri wa sisi pia kufanya vizuri kuelekea katika hatua zinazofuata katika michuano hiyo ya kimataifa.
Masanza, mmeshafahamu mkitoka kucheza na JKU kama mchezo utakuwa wa away home, nyie mtakuwa wapi? Maana tunafahamu pia Zanzibar uwanja tegemezi ni wa Amani na upo kwenye marekebisho. Mmeshafahamu kuhusiana na eneo la uwanja?
Bado hatujafahamu na ndio tunafuatilia hivi sasa mapema mapema tujue kama wameshapanga, lakini upo uwezekano tukacheza Dar es Salaam katika pengine katika uwanja wa Chamazi. Zipo fununu za namna hiyo, nitakuja kuzithibitisha pale taarifa zitakapokuwa rasmi, lakini tunafahamu kule Zanzibar viwanja vipo kwenye marekebisho, hasa uwanja ule wa Amani ambao huwa unatumika upo kwenye marekebisho sasa hivi wanauboresha.
Ndio.
Kwa hiyo bila shaka sehemu ya karibu ya kuweza kushiriki mechi hiyo kubwa ni katika viwanja vya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunasubiri kupata uthibitisho na taarifa rasmi ni uwanja upi, kisha tutakuja kuwaambia mashabiki kwamba mechi yetu na JKU tunaanzia sehemu gani.
Lakini ikiwa kwa upande wa home, nyie mkiwa nyumbani mtachagua wapi?
Bado tunaangalia uwezekano huo pia wa wapi pa kucheza kwa sababu hayo mambo bado yanaendelea. Ndio kwanza ndio imechezeshwa juzi, ndio kwanza tumepata kufahamu. Kwa ni sisi sasa kujipanga,
Ndio, na siku zinaenda.
siku zinaenda, lakini na mipango pia inaenda. Na mipango pia inaenda. Tutawafahamisha kila kitu kishakuwa tayari, tutawafahamisha. Tusitoe taarifa za mapema ambazo bado hazijawa tayari. Tusubiri tukishaamua, kwa sababu vikao havijakaliwa kuona tunaendaje. Kwa tukishaamua, vikao vikishakaliwa na uongozi, mimi nitakuja kuwafahamisha tumeamuaje.
Unamwambia nini sawa wadau wapenzi wa soka na wapenzi wa Singida Fountain Gate FC kuelekea kwenye tamasha kubwa ambalo mnakwenda kulifanya msimu huu?
Tunawakaribisha sana, tunawakaribisha wadau wote ambao wako Singida.
Buku tatu tu kumuona Onyango bana.
Imagine buku tatu tu unamuona Onyango buku tatu hiyo hiyo.
Thomas Ulimwengu.
Unamuona Nandi, unamuona Makabila, buku tatu unamuona Masanza.
Na Thomas Ulimwengu mbona usimtaji bana?
Kikosi tunakitambulisha siku hiyo. Kwa hiyo kama majina yapo yanatajwa tajwa, kama ni kweli ama si kweli atafahamika siku hiyo. Ndo sababu ya kila mtu kuja, inatakiwa uje ili uweze kujionea na kusikia mwenyewe ni kikosi gani, nani yupo kwenye kikosi, nani hayupo. Kwa hiyo ni siku hiyo, ni siku maalum sana. Tunawakaribisha wote, tunafahamu Azam TV watakuwa live kwenye tamasha hilo, lakini tunajua pia kuna changamoto za umeme kukatika na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa wale ambao wako karibu tunawakaribisha wajitokeze kwa wingi uwanjani, lakini kwa wale ambao watakuwa wako mbali kutokana na sababu mbalimbali wakashindwa kufika, basi kupitia Azam TV wanaweza kushuhudia tukio hili moja kwa moja.
Nikushukuru sana Masanza kwa muda wako, lakini bila shaka tutakuwa pamoja Ayoma Media wakawa hapo kwa ajili ya siku hiyo ya Singida Big Day.
Wewe uje, unaogopa baridi?
Tuombe uzima ndugu yangu.
Au viwanja vyako Morocco siku hizi?
Masanza umeanza kuniua ndugu yangu, nongwa.
Haya bwana, kila la heri, kazi njema.
Sawa, shukrani sana.
Haya, asante.
Tulikuwa tukizungumza na Hussein Masanza, afisa habari wa klabu ya Singida Fountain Gate FC kuhusiana na tamasha la Singida Big Day, usajili, lakini pia surprise ambazo zinakwenda kuonekana siku hiyo, lakini kubwa zaidi kufahamu kuhusiana na wapinzani wao kimataifa JKU, wao wamepokeaje? Umemsikia hapo akigusia kuhusiana na wanavyoichukulia JKU kutokea Zanzibar, lakini pia uwanja ambao watacheza mechi zote mbili, kwa maana ya kwanza home and away, lakini namna ambavyo benchi la ufundi limejiandaa kwa mechi ya kirafiki dhidi ya AS Vita ya kule nchini Kongo. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango.